Habari yetu hapa jijini Dar es Salaam. Chama cha Wananchi CUF kimekanusha uvumi kwamba kina mpango wa kujitoa ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Hata hivyo, chama hicho kimesema hakikubaliani na maazimio ya kikao cha jana cha vyama vingine vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, licha ya kusema hawajajitoa katika umoja huo. Katika mkutano wa jana uliovishirikisha vyama vya Chadema, NCCR Mageuzi na NLD, CUF hawakuhudhuria kwa maelezo kuwa walikuwa wanaendelea mkutano wa chama chao. Mwandishi wetu Faraja Sendegea ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya CUF inaendelea kuzua mashaka juu ya uhusiano wa chama hicho ndani ya UKAWA, hasa pale ambapo mifumo ya mawasiliano inapolegea ama kukatika na matokeo yake ni kutoshiriki vikao muhimu vya juu vya umoja huo.
Summit yote ya UKAWA inaandaliwa na katibu wa UKAWA na pia hata venue anatoa katibu wa UKAWA. Binafsi mimi nilipokea message ya katibu wa UKAWA kwamba tutakuwa na kikao juzi usiku kwenye saa 3:30 au saa 4, na wenzangu wengine hawakupata kabisa, kama Profesa Lipumba hakupata kabisa. Na kwa kawaida sisi tunavijua kwamba wanaanza, kwa sababu hata message inasema wenye viti wanatakiwa kupelekwa kwanza wenye viti, alafu ndio makatibu, alafu ndio wengine walioko chini. Kwa hiyo mimi baada ya kuona nimepata message nikajua na wengine wanayo, lakini wengine kumbe walikuwa hawajapata. Lakini wakati huo tayari pamoja ilikuwa tumepata message, tumepata huo ujumbe, ilikuwa ni subject kwanza tumalize iliyokuwa inaendelea ndani, maana tuna kama siku 4 tunajadili karibu usiku na mchana. Sasa tumalize kwamba haya kwa maoni yetu, tukaona kwamba tukimaliza haya ndani mapema then tukawa join wenzetu.
Itakumbukwa jana umefanyika mkutano wa viongozi wakuu wa UKAWA ukitegemewa kumtangaza mgombea wa urais atakayewakilisha umoja huo. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kushiriki, walilazimika kubaki nje kwa zaidi ya saa 12 wakiyasubiri matokeo.
Mimi kinachonikwaza ni kwamba unajua hawa watu bwana hawapo wazi. Sawa, sisi tumekuja hatujaitwa, kwa sababu kuna kauli nyingine inasema kwamba mtu anadiriki kuambiwa kwamba kama mlivyokuja ambavyo sikuwaita ndivyo ambavyo endeleeni kusubiri, na siwezi kuambia muondoke au muendelee kusubiri. Hiki kitu kinakwaza kidogo. Unajua sisi ndio tunayehabarisha taifa, wananchi.
Hatimaye mwenyekiti mwenza wa UKAWA Bwana James Mbatia akayatangaza aliyoyaita maridhiano ya kupatikana kwa mgombea huyo ambaye hata hivyo hakumtaja jina.
Tumefanikiwa kwa njia ya maridhiano kupata mgombea mmoja ambaye atapeperusha bendera ya UKAWA kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 25 ya Oktoba mwaka huu. Mnaweza mkauliza swali hapa, labda hatumuoni Profesa Lipumba hapa. Hapana. Tumempata kwa njia ya maridhiano na nimetaja vyama vinne wote: Chama cha Wananchi CUF, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chama cha NLD na chama cha NCCR Mageuzi kwa njia ya maridhiano. Profesa Lipumba amekuwa na shughuli nyingine leo za kufanya na kaomba udhuru. Tumekuwa tunawasiliana naye mara kwa mara tangu asubuhi, tuko pamoja.
Kauli hii ya Mbatia inakosa baraka za CUF kwa maelezo kuwa wao hawakushiriki mkutano huo.
Ni jambo la ajabu kusema kwamba tumekubaliana wakati pale kulikuwa hamna mwakilishi yoyote. Kama wamekubaliana wale waliokuwepo pale, sababu sisi hatukuwepo. Hatukuwepo kabisa. Sasa tutakubaliana kitu ambacho sisi hatukuwepo.
Ametajwa Profesa Lipumba kwamba amekuwa akiwasiliana na UKAWA wakiwa ndani ya summit ile na kwamba kila kilichokubaliwa pale CUF imehusika.
Kwa kweli mimi kama naibu katibu mkuu siwezi kumsemea profesa, lakini profesa tulikuwa naye jana kwenye vikao vyote, tulikuwa tunafanya naye mpaka usiku, tuko ndani ya ofisi, ndani ya chama hapa ofisi makao makuu, ofisi kuu, tunajadiliana mambo hayo hayo, na hakuna wale ambapo ametuambia kwamba nimekubaliana na yale kule. Siwezi kumsemea kama yeye. Msimamo wa CUF kama nilivyosema na waandishi wa habari ni kwamba msimamo wa CUF utatolewa na chombo cha maamuzi ambacho ni Baraza Kuu la Uongozi Taifa, na tumeshaliita kwa dharura tarehe 25, wote watakuja hapa. Kwa hiyo watatoa final say nini hatma ya CUF.
Mkinzano wa hoja za vyama hivi vikuu vya upinzani nchini unazua wingu la mashaka zaidi mtaani.
Mimi nafikiri wale watu hawaaminiki, watu wa UKAWA. Maana watu hawaaminiki, maana wanasema CCM hawana jipya, lakini wanaonekana kwenye CCM ndio kuna uhakika zaidi. CCM ilikuwa na watu 38, lakini ndani ya siku 2 walishampata mgombea wao. Wao wana watu wawili, lakini ndani ya siku 5 bado.
Yaani kama kweli UKAWA wako serious, wanataka kuiondoa CCM, wakiendelea namna hii, kwa kweli hata wananchi sisi tutaona ni wababaishaji. Yaani chama chochote ambacho kama kwa kweli waweke interest zao nyuma, watu wengi wamechoka, wanataka kweli waiondoe CCM. Kama wanataka wakubaliane hata kama vitu vigumu.
Mvutano ndani ya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ni ishara gani kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu? Faraja Sendegea, Azam TV.